Wewe nini mbaya sasa wewe nani nini mna nini wewe? Ah, wacheni hizi vitu nani, wacheni kuharibu mazishi, wacheni kuharibia mtu amekufa jina. Sasa yani, sasa mimi ninakufa tu hivi, mshachangamuka ambo, sijui deni, sijui nilikuwa na deni ya nani, sijui nilikukon. We, kabla sijakufa, hebu kuja useme nilikukon wewe, watu wachange. Watu wachange. Watu wakishachanga pesa zako zipatikane. Ndio mimi nikikufa, si story hapa mnaanza kusema sijui alikuwa na deni yangu, alikuwa na koni watu. I think ni kama hata nilisikia vitu hata za kufikiria. Ah, we mkanyangie. Na sana sana nyinyi watu ambao mnaenda kanisani, wewe mwache kutusumbua. Kanisa ziko mingi hii Kenya, hesabu. Hmm? Kuna siku mliona record imetolewa? Hii Kenya yetu mwenye ako na record ya kusema ni churches ngapi ziko hapa Kenya, asimame na aseme kuna churches hii namba. Churches ni ngapi? Churches ni ngapi? Tunataka kujua ni ngapi. Tutaki kujua the registered, kuna hata zenye si registered. Tunataka total churches ni ngapi? Hii kushinda ukianza kusema sijui hii kanisa ilinifanyia hivi. We, hii kitu hata ijulikani ati sasa sijui mimi nimemaliza 20 years. Ulikuwa unafanya nini 20 years huko? Yesu anarudi. Ilisemekana Yesu anarudi. Biblia inasema atakuja kama mwizi. Atakuja kama mwizi. Sawa. Akikuja kama mwizi, we utapatwa kwa kanisa gani? Ni kanisa gani utakuwa ndani? Utakuwa kanisa gani? Chagua kanisa moja yenye utakuwa ndani. Si ati pasta amekufa hapa unaanza kusema sijui huyo pasta ameniwestia time yangu yote, nilikuwa huko 20 years, nilikuwa 15 years. Ulikuwa unafanya nini 15 years? Na lazima ukae hiyo 15 years. Wakati ulikuwa unahubiriwa ukiwa huko ndani, mafundisho ulisikia ikisema ni atakuja kama mwizi. Ni pastor alikuwa aishi forever, mungoje na yeye Yesu, eh? Pastor ndiye aishi forever. Pastor nyinyi nani aki mnasemaga vitu zingine zinabo. Pastor ndiye ataishi forever ndio muamini Yesu anarudi. Pastor amekufa, unaendelea kukaa kwa hiyo kanisa wewe. Kwani unatoka kwa nini? Wanasema ati pastor alikukoni, wewe na wewe ulikuwa umefungwa macho na hata wengine ni very young. Kwani nyinyi mmefanywa nini ndio unakaa hiyo kanisa na unasema sijui nimechanga, nimetoa pesa mingi, nimefanya 1 2 3, nimeongea sijui nimesimamia sijui nini, nimefanya harusi, nimesimamia harusi mingi, nimejitolea na pesa zangu ngapi? Nani anakwambia kuna record? Pesa unajitolea, pesa hazijajulikana unatoa ngapi ndio ukubalike kwa kanisa, ni zenye unajisikia nazo, na sana sana mingi, sio kidogo. Kidogo kuna kidogo yenye si sawa. So mambo ya mtu pasta amekufa, sasa unaona kama kanisa kama imeisha, unaona sasa uliwaste pesa zako. We muache kutaja hizi vitu. Kama mnajua mkienda hizo kanisa hamukututajia mnaenda hiyo kanisa, na mlipofanyisa 5 years hamukutoka hiyo kanisa mkaendelea kukaa. Wacheni kutusumbua na muache kusumbua Wakenya. Hata Kenya yenyewe ijui iko na kanisa ngapi. We ijui, inajua zenye tu ziko registered ile mstari wa mbele. Kanisa hizi zingine haijui. Kenya yenyewe ndio ijui. Nyinyi mnataka mtambuliwe na nani? Mnaenda kuripoti mtu na hata hujui kama ako registered. Eh? Hujui kama hiyo ilikuwa tu amepewa license ya kuoperate hiyo kanisa for 10 years na ime expire. Utadai nani? Nani? We, kama pastor amekufa kanisa, mnaendelea kukaa hapo kanisani. Hakuna kuharibu kanisa ati pastor sijui ameenda, sijui tulikuwa tumeelewana na pastor, labda mimi ndiye nitakuwa assistant. Wewe wacheni hizo vitu. Pastor, neno linaendelea, neno linaendelea. Unaendelea kupeleka mchango venye ulikuwa unapeleka, unaendelea kufanya vitu zote ulikuwa unafanya za kanisa. Sio story na kuchange change mind hapa. Una change change mind. Sasa saa hii ndio unasema hiyo kanisa nilifirisikia huko, nilifanyia hivi. Saa zenye huku kuwa ndani huku ongea, toka na utoke kama umenyamaza. Saa hizi ukitoka kanisa yote unatoka unahamia kwa hii, ni mingi, ni mingi sana. Unahamia kwa hii na hakuna kuongea juu ya ile, hata zinafanana, hata ukienda ile inafanana bado na hii, tofauti ni kidogo. So hii kanisa tafadhali, hakuna kusema sijui pasta anakulanga pesa ya watu. We, hii kitu ya kusema pasta kwanza anakula pesa ya mtu, hiyo nataka kukataza sana. Pasta mwenyewe mmempeleka kanisani.
Ni yeye alikuchukua akakupeleka kanisani ama umeenda kupata pasta? Nani amekuambia ukae hapo the whole day? Kwa nini hukutoka saa 8 kabla saa 11 haijafika? Saa ya mchango ikifika si utoroke. Kwa nini hukukuwa umetoroka? Wewe ni kwa nini umechukua pick up? Unaendea vitu, unalete. Alikuforce. Eh? Ati unaona pasta hapo amebadilisha gari, umeanza kukasirika. Si ni pesa yako na yule mwingine imeongezeka. Pasta hajakuibia, pasta ameongea tu vizuri, ukasikia neno inakuingia. Ndio hiyo gari ikafika hapo, ukapata mmemnunulia gari bila kujua. Huyu pasta hata akikupita kwa barabara bila kukupea lift, hakuna swali. Pasta gari ni yake kuanzia hapo, iko registered na jina yake, si registered na kanisa. Hata ikiwa registered na kanisa, he is the owner of that church. Wewe hakuna story ya kusema hapa lazima ubebwe na gari ya pasta. Hamutoshei nyinyi, mko ngiri sijui tatu na mna expect mtoshei kwa eti sijai bebwa na gari ya pasta. Eh, pasta alinipita. Eh, pasta alinirushia dasti kwa barabara na hii gari ni situ. Wewe kisha nunua gari umenunua. Mazishi ya pasta azikwe kama president. Hakuna story ya kushinda hapa ukianza kusema sijui nini, ninge nini, pesa zangu nirudishiwe, mimi sitaendelea. Wewe kanisa mtakaa, kanisa mtakaa kabisa, lazima mkae hiyo kanisa, nimekuambia hivyo. Kwani pasta ndiye alikuwa amekufanya uende hiyo kanisa? Ati sasa kama pasta hayuko, sasa wewe unaacha kanisa? Ni Yesu mlikuwa mnangoja ama mlikuwa mnangoja pasta aende? We, ni Yesu mlikuwa mmeambiwa mnangoja. Sasa mnakaa hapa, Yesu bado. Hmm? Yesu anakuja kama mwizi. Hata afadhali pasta amegonjeka kidogo, mmejua akienda. We, kama mwizi umepeleka ile kitu umepeleka, umejitolea. Sasa unashinda ukisumbuana nini? Tusisumbuane. Nyinyi mkipeleka mahali kwa kanisa, ukiwaste 20 years yako hapo, don't come and complain here. Eh, na kama kuna kucomplain, we complainia familia yako ama apologize kwa watoto wako kwa sababu umewaste time yako yote na mali yako yote huko. Asante.